Hili suala tukilisikia au niliripiti, asema wawateni walale bwana, watatuchokesha. Wanawake wawili, lala, hakuna neno, lala. Wate Hashim, babate watakuchokesha, mwate miskini mtu taabani. Wengine sisi mpumbaza akapata na usingizi mpaka tujue mwenyewe. Akijua mtu ana ute umtoka asilale, lakini sasa wewe utamwamsha mtu kwa ajili ya asitokwe na ute? Sharia haikukatazi jambo kwa sababu isije. Mwambie mtu usile bofulo mbili usije ukalewa, ngoja alewe ndo mwambie usa. Mwingi basi tu wengine ataambia usilale usije ukakojoa msikitini. Nilikwambia mimi ukojoa. Akijua yeye ni kikojozi asilale. Lakini usimkataze mtu kulala kwa ajili asije akafanya nini? Akakojoa. Naam. Suala ni kwamba nini ya hukumu mwanamke yuwatoka amejistiri itakavyo sharia? Hapo hapo tujenge swala, ni vipi itakavyo sharia? Sharia itaka mwanamke akitoka asiwe na pambo aina yoyote. Na wanawake ni mahodari, wajua wenyewe hichi ni cha pambo, hichi si. Wakati we mwanamke umevaa viatu vya bluu, mtandio wa bluu, shuga la bluu, umetoka utishe watu, umetoka uvutie watu, we mwenyewe wajua. Mwanamke umetoka mtandio wa bluu, shuga bluu, viatu, hela nambia, umetoka utishe watu, umetoka wajua. Mwanamke kwa ufupi, ni wakati gani mwanamke hutoka hakujipamba? Ni pale atakapokutoka by emergency. Mwanamke akitoka emergency ndo ametoka hakujipamba. Na huwezi kusikia hey, babako amegongwa na gari, ngoja nitakaitie makeup. Usikia mwanamke huyo? Au ngoja shuga ile halina pasi. Wala haangalii amevaa kanzu gani, atakiwa avae viatu, aweza kuvaa kiatu za lefti zote ziwili. Ukamwona mtu enda upande unu tu. Pale ndipo mwanamke peke yake hutoka asipate dhambi. Lakini na aina nyingi, hata kama enda kutoa mawaidha, kuna wanawake enda akatoa mawaidha lakini wakapata dhambi. Kwa sababu gani? Alijipamba, alijitengeza tengeza, alijiperfume perfume. Hata kwenda kazini angalau kidogo kwambia, midomo imekauka sana. Sasa wewe midomo imekauka, huwezi kunena midomo ikauka? Hata tiele lip shiner. Wewe mwenyewe umeisikia yaitwa lip. Kinyume cha shiner ni nini? Hii shiner sikung'ara, sikushine kitu. Kinyume chake nini? Ha? Kushine kitu, kushine maana yake nini? Haya, kufifia. Wewe pia atakotio lip shiner basi. Kushine kitu nini mzee? Sasa nataka hapo. Sasa kinyume chake kufifia. Kwa hiyo wewe ulikuwa umekwenda kwenye kinyume. Sasa hakuna lip fifia. Sasa kizungu shine ni nini? Haya, kinyume cha shine kwa kizungu yaitwaje? Ha? Dull. Hizi zungu ziko zinga? Dat. Dark. Dark nyeusi bwana. Kwani kuna nyeusi za vutia baba? Kuna nyeusi nyingine ushine. Ngoja ukiona nywele nyeusi zimefifia, zimeshine. Almuhimu twendeni Kiswahili, sisi ni Waswahili au sio? Kung'ara na kufifia. Hakuna sasa ile ya kutia midomoni midomo ikafifia ikautishatisha, hakuna. Sasa mwanamke hutia kwamba mimi sikutia lipstick, natia lip shiner. Sasa hiyo lip shiner wewe mwenyewe umenena lip shiner.
Ni yani cha kung'arisha nini? Midomo. Mtu akiona ngale midomo, ngala midomo inavyomvutia ile. Madhambi, madhambi. Sasa lakini mashallah, huyu mwanamke hana ufisadi, hana uharibifu, hana vituko, hana chochote, ila akitoka hujipamba. Tumefahamu? Mwingine akitoka amevaa majalbab, amevaa ninja, amevaa soksi, gloves, amevaa soksi miguuni, lakini hana zituko. Hakuna mwenye zituko kama yeye. Upi bora? Wajua kuna kitu chaitwa huwia, CV. CV ya mwanamke katika kutoka ni ipi? Kama mwanamke ni ajistiri. Ana mambo gani ya siri? Hayo yeye na Mungu wake. Lakini kuna mambo dhahiri lazima yaapie kwake yeye kama yeye. Mwanamke yoyote atakaye kuwa yeye hana nia mbaya, hana nia mbovu, mashallah, tena na kila akitembea ndiani astaghfirullah, astaghfirullah, lakini amejitia lipstick, amejitia wanda, uve shughuli na mapambo, anakula madhambi mwanzo mpaka mwisho. Astaghfirullah zake zote hazina maana. Kwa sababu gani? Ameikhalifu sharia nde kama yeye mwanamke anavyotakiwa kutoka. Na yule mwanamke mkorofi, yeye ametoka kwenda kuzengea wanaume, lakini uve majilbabu, uve soksi, uve sisi kama utokaji tumwambia wewe mwanamke, kama utokaji tumwambia wewe mwanamke, nia sisi hatuhukumu wewe una nia gani? Sisi tuangalia, sisi tumeambiwa tuhukumu dhahir. Wewe twakujua mwanamke miskini umetoka wenda kusaidia maskini, lakini maadamu umejipamba, maadamu itizie wanda, maadamu itizie lipstick, maadamu itizie lip shiner, maadamu itizie maskara, maadamu umeifukiza, huna ubaya, wewe umetoka kusaidia watu, Mungu akujazi kheri kwa msaada ono, lakini na dhambi unazo. Niliwapa mfano hapa, wanawake wawili, mmoja hufanya ibada usiku mzima, Ramadhani ni ataswali tarawih, akimaliza ashike Qurani, akimaliza baadaye pengine alale kidogo tu ili apate tahajjud, ainuke aswali tahajjud, lakini akimaliza kuswali alfajiri, vijana wataingia wenyewe choni, vijana watavaa wenyewe, mume hamwangalii. Yani yeye ni ibada, akimaliza ule upanda kitanda, mmechoka, akalala. Mmoja akimaliza kuswaliisha ule amelala, lakini atainuka alfajiri awatengezee vijana nguo zao, awapikie kama chai, amtengeze mume wake. Upi bora hapa? Wa kwanza, wa pili? Wa pili. Na hakuinuka usiku, kwa sababu wa pili amefanya litakiwalo kwake yeye. Ule wa kwanza CV yake. Wewe kama mke nyumbani watakiwa uwe kama mke, wewe kama mama atakaoketi kama mama. Wewe uko single, shafanya ibada usiku mtana. Kwa hiyo kuna ibadatul huwi, CV ya wewe kama wewe. Wewe ni nani? Wewe niambia mimi ni nani, nitakwambia CV yako ni gani wewe. Tuko hapa. Sasa wewe mwanamke, kuna CV wanawake wote ya wastahiki. Wakitoka Mwenyezi Mungu asemaje? Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, musitoke kama wale wa zamani, mukatoka mutakavo. Mwenyezi Mungu aya nyingine akatuambiaje? Wala yubdina zinatahunna illa wasidhihirishe pambo lao. Mwanamke hafai kudhihirisha pambo akijipamba. Maana yake we mwanamke jipambe, lakini usionekane wakati umejipamba ukaonekana na wewe umejipamba. Pamba, lakini ukipamba illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna, hawa ndio wafaa kuona, au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna. Ewa. Mwanamke akijipamba na watu maalum ameruhusiwa, lakini ikiwa hukujipamba hakuna neno. Tatizo ni pambo.
Na pambo liko kwenye mwili, pambo liko kwenye vazi, chochote. Kuna watu wengine mashallah, yeye kwambia mimi sijajipamba, lakini ukimwangalia umevaa pete za dhahabu. Hela pete za dhahabu mtu huvaa kutukiza, huvaa kupamba. Na pete tu moja ya dhahabu. Wewe hiyo pete umevaa mpambo, pete umevaa kujitukiza. Navaa tu mimi kawaida, ninazoea. Tena wanawake wana tabia hii, haimaanishi kuzoea kitu ndio kisha kuwa halali kwako. Mimi ninazoea kutia jino la dhahabu. Ukitia jino la dhahabu kwa mazoea usiteketeke mbele za wanaume, sababu dhahabu ni pambo. Haya, kuna wanawake wengine mathalan, sisi tumesema Mtume swalla sallam asema tabassumuka fi wajhi akhika, yani wewe ukismile wapata nini? Je, mwanamke akismile mbele ya mwanamume thawabu? Mimi nazoea kusmile, mimi sipendi dhiki dhiki. Ehe, smile kwa wanawake wenzako bwana. Sio kusmile kumuona mwanamume. Mwanamume hataki kusalimia, salamu alaykum, salam. Yaani haifai mwanamke kumpa mwanamume uso wa bashasha na mwanamke kumpa mwanamume kumpa mwanamke uso wa bashasha. Tupeane sisi kwa sisi. Kuna watu akisalimiwa na mwanamume salam, akisema salam nana, ujambo? Tena utasikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa maghfira wa rahma min Allahi wa fadl. Pambo saa, kuna saa ukiivaa yajulikana hili ni pambo. Pambo kile cha ngamia, kipini, siku hizi ni kiwito. Wengine utia upande wa kulia, wengine wakatia upande wa kushoto, wengine wakatia hapa kama ngamia. Yaani mambo uzidi tu. Wengine siku hizi wamekuwa huitia za humu, wengine za humu, wengine zitovuni. Kuna na kikhuramu kile uvaliwa kwenye nini? Miguu. Mwenyezi Mungu tena amenena, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatahun, wasipige miguu. Siku hizi hawapigi miguu, hupandisha. Na msimu wa mvua uyao wanawake sasa yao utawaona mpaka mapaja. Nini? Tototo. He mwanamke we, isiwe nguo ina thamani kushinda mwili wako. Sikiza ujumbe mwanamke. Na nyinyi mpenda kusambaza kwa wale kwenye kurekodi pati pati. Rekodi. Mwanamke asiwe nguo yake na thamani kuliko mwili wake. Kivipi? Yaani uko tayari mwili uingie matope ya kuonekana kuliko nguo kuingia matope ya barabarani. Mwanamke yoyote anapandisha nguo wakati wa mvua amethamini nguo kuliko kuthamini mwili wake. Yaani mwili wake huna thamani bure, rahisi. Angalia wanaume, hakuna neno. Huu mwili hauna thamani, lakini nguo yangu ingia matope sikubali hata siku moja. Yes, una akili we? Angalau basi ikiwa hamuna budi siku za mivua hizi vaeni ngaa nini? Ankulia zile za kukaza mwili, skin tight mpaka tini, kisha pandisha angalau haiyambo, hatujakwambia yafaa, lakini angalau ukisahau itakuwa kisa cha ule baba mwenye chupi nga kuna na 12, kuna na 11 nyingine sahali. Lakini sahe tena wengine miguu mashaallah imetiwa na hina, guu kiliangalia na hina imekaa umejue robo saa nzima. Uko mwanamke akwambia, hey shekhe wewe uko pole, nilikuwa naangalia hizo tope. Na tope kweli zile. Kwa hiyo zile za miguuni mwanamke akivaa kikionekana na mwanamume dhambi. Jamani, hii dini imekuwa ngumu. Haikuwa ngumu. Wewe ukiwa nyumbani umeambiwa fanya utakalo. Na warongo wanawake wengine warongo, wakiwa nde, wakitoka ndo utaona wenyewe shiny shiny, akiwa ndani kama jini wa alfajiri. Law italata alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu. Yani mwanamke ataka kutoka ati ngoja niweke nganye salala tasiatana, lakini ngoja nizipige pige mara moja moja kadogo. Lakini mumewe uyao haneni mume wangu uyao, basi hata siyawahi kwenda choni, basi at least tu hizi nyeni ziweke sawa sawa, akija nione smart smart.
Shauri yake anaone atakavyo, akiingia mke wangu salama, akimwambia salama mke wangu, una neno? La ilaha illallah. Naam, hili limekuwa refu. Qadri anza saa wakati moyo wako umekuwa ni moyo wa Lailatul Qadri. Huwezi kuipata Lailatul Qadri ikiwa huyui thamani aloiweka Lailatul Qadri. Huwezi kupata Lailatul Qadri ikiwa wewe hutoweza kusamehe kwa ajili aloiweka Lailatul Qadri. Huwezi kupata Lailatul Qadri ukiwa wewe hutoyathamini mambo yaloyaweka alokuwekea Lailatul Qadri. Wewe fikiri Lailatul Qadri ni kuketi mbinguni na yule sakafu kaangalia yule namna nini? Au keti tu msikitini namna nini? La, ta'dhim amrillah. Lailatul Qadri inaweza kuilia na wewe uko kitandani na wewe ni mgonjwa. Lailatul Qadri inaweza kumwilia mwanamke hako kwenye saumu, kwa kwenye hedhi, lakini moyo wake umeadhimisha Lailatul Qadr. Sababu Lailatul Qadri khairun min alfi tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Khalas. Salam. Wewe ishi salam. Umesalimika na kuteta, umesalimika na kusengenya, umesalimika na kumvundia mwenzako heshima, umesalimika na kinyongo, umesalimika na dhulma. Lailatul Qadri wewe una mali ya watu mpaka leo hujawarejesha kwa watu. Lailatul Qadri hakuna Lailatul Qadri. Rudisha haki za watu, rudisha dhulma za watu. Po utaipata Lailatul Qadri. Kwako Lailatul Qadri iko kila usiku, kwako Lailatul Qadri kila wakati. Lakini wewe uko mbali na maelezo ya Mwenyezi Mungu, kisha Lailatul Qadri ikujie tu hivi hivi, haiwezekani. Kwa hiyo Lailatul Qadri yaanza saa ngapi? Yaanza baada ya wewe kujitahirisha. Ukijisafisha na Lailatul Qadri itakuja. Haiwezekani mtu aje kutia mafuta na wewe umeipaka utukuzie samaki. Ushawahi kumwona mtu mwenye mtu hutia watu mafuta, amekuona wewe watoka umebeba samaki, akwambia ngoja na wewe nikutie. Utamwambia yule mwenye kutia mtu mafuta huyo, yeye mwenyewe ana akili? Itakuwa Mungu hatakupa Mungu Lailatul Qadr na wewe mwenyewe hujajiweka kile Lailatul Qadr. Na wanawake, Lailatul Qadr haendi kutafuta misikitini, ketini huko huko majumbani na Lailatul Qadr mtaipata. Punguzeni kutoka, punguzeni kwenda nje. Twenda leo kuna Lailatul Qadr, alikwambia iko huko msikitini, hapa hapa kwako itakuilia. Naam. Na je, tablighi lazima alale msikitini? Ukiwapa hoteli watalala. Si kwa wataki kulala hoteli, wataka sana, lakini Waislamu wakorofi, wako radhi. Lao ingekuwa timu ya mpira angeitolea bure. Hapa hapa Mombasa tunaoma hoteli. Lao ikia timu kama Manchester au hoteli yangu bure na waje washukie. Lakini ukamwambia watu wa tablighi, wapelekeni Masjidi Ali. Sema kosa si ya watu wa tablighi. Wao miskini waitolee wakati wao, waitolee tena. Wallahi jamanini, hakuna Uislamu ulivyosambazwa kama watu wa tablighi. Watu wa tablighi wamefanya kazi kubwa. Wajua, mnaona mimi kama mimi Sheikh Izudin, nyinyi nitavomia Sheikh Izudin. Siwezi ati ndiani kiona jamaa maskani wamekaa ni wafesi. Watu wa tablighi hatagui. Hata malaya amesimama pale na chupi tu na sidiria, atamwendea pale pale ampe neno la Mungu. Pale pale bichi hawatagui. Ikiwa umemwona mmoja amefanya jambo la makosa, usieneze kwamba watu wa tablighi hawana maana. Wallahi ni dhulma hii. Sisi mkuwashukuru wale watu wa tablighi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, atangaza waman ahsanu qawlan, ni nani mwenye maneno mazuri mimman daa, kuliko watu wa tablighi. Mungu asema hakuna. Wa amila salihan wa qala innani, hakuna. Sasa je, walikuwa kwa mtume? Yeye mwenyewe mtume ndo kiongozi wa watu wa tablighi. Kisha Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Alladhina yuballighuna risalati llah, wale ambao kwamba kazi yao ni kubalighisha, ni tablighi. Wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Tablighi wafanya kazi kubwa sana. Kulala msikitini, watu wote wafaa kulala msikitini.
Watu wote. Si nimekwambia mimi maswahaba juzi nimetoa kisa cha Julaibib alikilala kulala msikitini, mtu yote aweza kulala. Sasa watu wa tablighi ilipokuwa hawana mahala pa kulala, wao huuliza mahala tu, kuna msikiti basi, madamu wajua kuna msikiti watakuja kulala. Sasa ni wenye msikiti wawaruhusu, misikiti mingine hawaruhusu bana, na watu waovu. Tulitoa kile kisa cha Ahmad bin Hanbali zamani, au sio? Watu hawakubali wengine watu walale msikitini, lakini yafaa kulala msikitini.
Mtoto wako ameoa.
Ameoa baada ya miaka miwili ndo akajua kwamba yule mke idhini yake ilitoka kwa upande wa mama. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake hajaoa. Ndugu wa kwa mama haozeshi. Mama, ndugu zake, babake mama hawana kwenye mambo ya ndoa, wao hawana ila kupiga zigelegele basi, kushangilia ile harusi. Lakini masala ya idhini, masala ya kuozesha ni upande wa baba. Upande wa mama hahusiani. Mama mwenyewe, mama hawezi kutoa idhini, mama hawezi kupinga, aweza kukataa. Kuna kupinga na kukataa. Yaani kupinga, mimi nimepinga hii harusi, mi sipendelei mwanangu aolewe na huyo, sawa, wewe usipendelee, lakini ataolewa. Lakini lau baba akikataa ana haki, kwa sababu kila ona mimi nikifanya makosa aibu haendi upande wa mamangu. Kikawaida aibu itakwenda upande wa nani? Utaambia wale kina fulani bwana, ndio tabia yao, wale kina bin Uthmani. Hujui kama upande wa mamake kina nani. Kila mtu hajuli, kawaida mtu hajulikani upande wa nani? Wa mama hujulikana upande wa nani? Wa baba. Sasa ndio pale kawa ni muhimu upande wa baba ikubali, sio ule umeolewa na fulani, wale si kazi yao upande wa fulani, wale ndio kazi yao, wao wenyewe wapenda mambo hayo. Umeona? Lakini upande wa mama hakuna utajao, kinya. Sasa na wewe mama nyamaa kinya, angalia. Wewe nasihi tu, sema jamani, ne mkitaka kuolewa angalieni pahali pazuri, mkitaka kuoa angalieni pahali pazuri, basi. Naam. Mke akijitwahirisha huambiwa ni uzuri aitwahirishe mpaka ile sehemu ambayo kwamba lao akikaa kama si msichana, wajua wanawake msichana na sio kwa msichana wana tofauti. Ule mwanamke ambaye si msichana, yani tayari ashaingiliwa, akikaa kuna vitu hudhihiri, na ule msichana akikaa kikao kile kile hakudhihiri kitu, kwa sababu bado kumefungana fungano. Ule ameingiliwa tayari kumefunguka funguka. Sasa ataka akitwahirisha, ndio wanawake wakikaa kwenye haya masinki haya na kupiga ile arabia tu hivi hivi, hawatahiriki vizuri. Lakini akikaa kwa kuchuchumaa ndo hutahirika vizuri. Yaani mwanamke atakaa katika kujitahirisha haswa haja ndogo, akae kwa kuchuchumaa, asikae kwenye lile sinki lile. Lile kuna zitu fungana fungana, na wengine wana minyama minyama, tabaka na tabaka, basi ndo hakupatikani kabisa. Lakini akichuchumaa namna hii ndo huwa ataweza kujisafisha vizuri. Na mmoja katika kutosahilisha kujisafisha ndo huwaletea kuna maradhi ta maradhi ya shango. Kwa mwanamke saa zote usikia kujikuna kujikuna kujikuna, ni usahilifu wa kutojisafisha. Yaani kuna wanawake macareless, lakini ni Waswahili kwambia kila Swahili kila kula jahili salama. Kuna watu wengine ukamwona mwanamke amepanua miguu ndiani mwenyewe amekojua huu kisha ule amefunga miguu hoyo safari, la haula wala quwwata illa billah. Ila kila jahili salama. Naam. Itakuja. Ana jirani yake hali ni mbaya, aweza kumpa. Sikiliza, ukishakupewa kisha kuwa ni chako, akishakukabidhi tu ni chako. Waweza kumpa Muislamu, waweza kumpa soko Muislamu, waweza kumpa shekhe, waweza kumpa wewe. Waswahili kwambia mtu kwa chake haulizwi, mtu kwa chake haulizwi. Kwa hiyo wewe mtu amekupa akakwambia hizi nzaka, wewe fanya utakalo, si ameshakukupa tena akakwambia mathalan, mimi nikakupa nikakwambia bosi, nakupa hizi lakini nakupa wewe, kuna mtu fulani sitaki ufanye nini, mwambie sawa, lakini akishakukupa khalas nzako, mwambie swa nenda kumpekea yeye. Nimekwambia usimpe, simpe wewe hizo zako, hizi zangu.
Usiniletee kujua hapa. Tumefahamu ha? Naam. Ehe. Ile ikiwa ile nchi utakao kupeleka wahitajia zaidi kushinda nchi uliokoe. Kama wewe utoe zaka hapa upeleke London, tutakwambia una akili una kiau. Umefahamu ha? Lakini kutoa zaka London kuleta huku ndo mahala pake. Maana London unaweza ukazunguka uzengea kumpa, waweza kumpa, uzengea kumpa mpaka ukanena basi. Lakini huku kwetu umuonaye ufaa kupewa. Maana mshikao shati kwa zifungo. Maana kuna watu wengine waweza ukisikia huyu ni tajiri lakini ukimuona waweza kumpa zaka. Tuko? Kwa hiyo yafaa ikiwa pale mahala utakapopeleka pahitaji zaidi kuliko mahala uliopo wewe. Naam. Yote ya kuambukiza. Amemwata mkewe, ana haki, hajamuata mke ana haki kwenda kufisahi. Mume imethibitika ana HIV. Mume imethibitika ana nini? HIV. Lakini hataki kumwata. Ni lazima kadhi aifisahi ile ndoa. Baba usimpati. Sisi hatuangalii umeipata kwa thawabu, umepata kwa haramu, umepata kwa dhambi, umepata kwa nini? Unayo HIV huna? Maadamu anayo na maradhi mengine yoyote ya kupasa. Mume ana corona, hata naye. Ingekuwa wewe ni mke wako ana HIV ungemwambia hakuna neno mke wangu, Mungu ameshaandika, twende yao na mimi pia naitaka hiyo HIV. Ungekubali? Utakuniua. Mbona wewe utakumuua mwandani wako? Tumefahamu ha? Naam.
Salamu.
Suala hapa ameuliza kwamba mtu hawezi kufunga, na tumesema mtu asoweza kufunga ni atatoa kibaba nusu kilo kwa kila siku, na kibaba tukasema imma ni sa'un min atamri, tende, ngano. Lakini wanazuoni wote wamekubaliana kibaba ni chakula ulacho wewe. Wewe mtana ula tende? La mtu akakualika lunch kisha akakuwekea tende na mayai zamzamu, mwambie chakula nicho utakula. Sasa wakati wa zamani ilikuwa tende ni chakula, umenifahamu? Lakini hakuna wala utende. Sasa mtu akualike futari akuwekee tende tu na mayai zamzamu, utakubali? La. Toa, nenda kazanye tende, ununue mbali, ni mtele au ni ngano au ni mtama, kile chakula watu ambacho wala mchana. Naam.
Assalamu.
Hapa limeulizwa, tumezungumzia masala ya mwanamke kujipamba. Je, sauti ya mwanamke sasa hukumu yake ni nini? Mwanamke hajakatazwa kutoa sauti, lakini aliambiwa ukitoa hiyo sauti fala takhla'na bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi, usilegeze. Sasa suala, yawezekana mwanamke aimbe asilegeze? Kila mmoja ajihukumu. Yo wanaume siku hizi wamekuwa wanaume wamekuwa hujilegeza kwa kutaka sauti zao ziwe nzuri. Haya mwanamke, hele umwambie mwanamke aimbe na sauti. Wajua kuna mambo mengine kuna na kweli yana walakin. Hii mambo wanawake kwenda kufanya musabaka wa Qur'ani ina walakin. Mwanamke atakuya, manake urongo, hatoweza kwenda kusoma Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Atasoma kwa sauti nzuri. Atasoma kwa sauti nzuri, kwa mahadhi mazuri ili avutie. Sasa Qur'an imetuwekea wazi namna gani ya kuhutubiana na mwanamke au mwanamke kuhutubiana na wanaume. Mwanamke aweza kuwatolea wadhi wanawake, aweza, lakini ameambiwa fala takhla'na, usilegeze tu sauti, zungumza na watu kama zungumza kama wewe. Haya, lakini leo wanawake wamezidi mpaka kwenye majukwaa tena, ati hapa tuna mheshimiwa fulani. Hafai kuheshimika mwanamke asokuwa na haya. Asokuwa na haya hafai kuheshimiwa, hafai kuwa ni mheshimiwa wetu.
Kwa hiyo mwanamke sauti yake itakuwa ni tupu akiwa atailegeza legeza, na haitokuwa ni tupu ikiwa ataikazakaza. Kule Sanaa ukipiga simu, zamani ilikuwa simu, wakati sisi tukisoma kule, ukipiga zamani simu ni yale masimu ya nyumbani yale. Ukipiga simu utamsikia mwanamke akishika hakujibu kitu mwanzo. Si wewe ndio ulopiga, yeye aseme kitu, ukisema salamu alaykum, salam. Namtaka fulani, mahado, khalas, yani hako basi ameshakujibu. Hatakuuliza wewe nani wala una ujumbe gani. Sasa ni wewe umwambie. Akija amwambie fulani amekupigia simu, yallah, basi atakujibu namna hiyo, kwisha. Piga huku kwetu, halo, nani we, wamtaka nani? Mimi naitwa fulani. Nilikuuliza, umeulizwa, si usubiri wewe umepigiwa simu, umeanza wewe, halo, salamu alaikum, nani, ujambo, mzima, mtaka nani? Mimi naitwa fulani. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Au mwanamke tu umempigia, we jaribu tapata namba ya kike, piga miss call kisha kata, utasikia naona miss call yako. Si ushukuru wewe miss call. Mwanamke wewe apenda kuzungumza na simu. Tena ameona pengine kwenye Truecaller jina limeandikika jina la kiume. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo wanawake lazima wewe na zimam. Zimam na kuzungumza. Sasa wewe umeambiwa fala takhadhana, je, kutekateka ama kiteko cha kifai kabisa? Haifai teko la mwanamke. Wewe mwanamke usimtekee mwanamume, na ni alama ya ukosefu wa haya mwanamke atekao tekao mbele za wanaume. Tena akateka kile kiteko cha kuvuta kile, maana kiteko wanawake uteka, wewe mwenyewe lazima itakupa ishara na bishara, ukupa ishara na bishara, ima bishara ya pepo au ya moto. Naam.
Je, nguo.
Nguo ziloingia manii, je, waweza kuswalia? Ikiwa una hakika wewe ulitokwa na manii moja kwa moja, hutokwa na madhi. Wajua tatizo sisi wanaume hata wanawake, Mwenyezi Mungu ametuumba, ikija yale matamaniwa hutokwa na kuna kitu chaitwa madhi, na yale madhi Mungu ni hikma yake, kama jeli, kwamba wewe unataka kufanya tendo la ndoa, basi ngaa jeli ni na ule mwanamke pia yale madhi naye kama jeli kuweza kupokea, mamu kavu kavu, mtaenda kuumizana. Sasa ikiwa utatokwa na manii moja kwa moja, yale madhi ni najisi. Mara nyingi ukiwa macho lazima yatakutoka, lakini kuota waweza ukatokwa na manii bila madhi, waweza kutokwa na manii bila madhi. Kwa hiyo nguo ikiingia, yule mzee alikuwa amekuja ataka kuuliza swala, naona ameondoka. Haya. Kwa hiyo mwenye kuota nguo ikiingia manii haina neno, waweza kuswalia nayo kwa sababu manii ni tahara, manii ni tahara. Naam. Suala la kwanza hapa, mtu hakufunga Ramadhani 5, sio siku 5, miaka 5 ye Ramadhani alikuwa hafungi. Miaka 5 Ramadhani ilikuwa hafungi. Sasa ameamua kutubia. Hapo hapo B, miaka 35 swala ni Ramadhani mpaka Ramadhani, au swala ya Ijumaa saa ingine saa ingine, au swala ya Idi, nini hukumu yake? Hukumu yake ni lazima azilipe maadamu ajua. Sasa kulipa kuna wewe kawaida hivi sasa Ramadhani waifanya vipi? Nafunga, lipa kwa kufunga. Wewe sasa Ramadhani, mimi sasa hivi nalisha, ni mgonjwa, lisha. Sema advantage ya kulisha ikiwa wewe walisha Ni kwamba Ramadhani 5 za miaka 5 waweza kuzilipa kwa dakika 5. Ni kukusanya chakula Ramadhani moja, siku 30, nusu kilo ni kilo ngapi hizo? 15. 15 mara 5, 15 mara 5, 75. Wengine pia hucha kutoa sauti, waona kuna ikhtilafu. Kilo 75, tukua kilo 100, toa, mpe mtu mmoja, alhamdulillah. Ushalipa Ramadhani 5 kwa dakika 5. Lakini ikiwa wewe Ramadhani hufungi watoa kibaba, ikiwa wafunga ni lazima uzilipe kwa vile namna wewe ulivo. Ikiwa wafunga funga, ikiwa walipa Ramadhani hii wewe ilipia kibaba, ilipie kibaba. Tumefahamu? Naam. Ni hapo hapo, ni hapo hapo. Hii swala ni humu humu ndani mada hii. Ehe. Kwanza tufahamiane, usinitoe kwenye mada. Ni hapa hapa kwenye mada hii. Ehe, asema. Sasa wewe umepatwa na mauti utakao ulipe hii? Tutakuja kuelezea. Huyu adaiwa miaka mingapi? Amekaa na watoto wake. Wanangu, mimi Ramadhani 5 sikuzifunga. Yaani nadaiwa miezi mingapi? 5. Watoto wakajua kwamba baba yao adaiwa miezi mingapi? Na baba yuwafunga. Baba katikati ya Ramadhani akafa. Mwenyewe baba amesema inshallah Mungu akiniweka hai, sasa mmerudi nyuma, baada ya Ramadhani nataka nianze kuzilipa. Baba akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man mata wa alaihi saumun, yoyote atakayekufa adaiwa funga, sama anhu waliyu, lazima amfungie yule anayemrithi. Usione watu hurithi mali tu, na hurithi na swaumu pia. Sema ya shauri yake kula kwake mimi sijui, na mali pia ile kwake. Usitukue mali, tukua na jukumu la swaumu. Baba ana miaka 5 utaifunga ni wewe, ile deni yatoka kwa babako yaja kwako. Nilimwambia mimi ale, kwani pesa ulimwambia wewe akatafute? Mzee iko hapo. Umefahamu ndugu yangu? Adaiwa Ramadhani zilizopita. Ama yule ambaye ni mgonjwa Ramadhani hini, ikimalizika Ramadhani au kati ya Ramadhani hakutoboa akafariki, hoyo hadaiwi. Yoyote alokuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani akaendelea na ugonjwa hakupata afia mpaka kufa, hana deni. Sikiza kwa makini, yoyote alokuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani hakuweza kufunga kwa ajili ya ugonjwa, akaendelea na ule ugonjwa mpaka kufa kwake, hakupata nafasi ya kufanya nini? Kulipa ile swaumu, halipiwi, ameshasamehewa. Lakini yoyote alokuwa na nafasi ya kulipa hakulipa, atalipiwa. Sasa uzuri ni mmoja, babetu adaiwa miaka mingapi? Na sisi tuko wangapi? Wewe funga mwezi mmoja, mwezi ule ule mmoja tunamaliza ngoma. Tukimaliza Ramadhani mfungo pili, mimi nashika saumu na wewe mimi nafunga mwezi mzima mfungo pili, na wewe mfungo pili mwezi mzima. Kwa mwezi mmoja tunammalizia saumu zake. Hata watu waweza kuitolea, nani adai wao? Mzee wetu. Mzee nani? Mzee fulani. Basi yupi bwana? Yule bwana akiuliza lazima kuwa kuna na masala ya nini? Bonyeza. Ndio tutafahamu hapo. Oh, basi na mimi nitamlipia mimi mwezi mmoja juu yangu. Mwingine mimi mwezi mmoja. Tukashika msikitini hapa licha miaka 5 hata miaka 30. Tuambie kabisa tujue miaka mingapi. Umenifahamu? Sasa mtihani uko kwenye swala miaka mingapi?
35. Kwanza tufanye calculation. Mwaka una siku ngapi? 300, 360. Tano za kizungu. 360 mara tano. Si swala ni ngapi kwa siku? Jamani, ni swala ni ngapi kwa siku? Aiwa. Sasa 360 mara ngapi? Sisi tunataka kupata calculation ya 1800. Hizi za mwaka 1800 times 35. 63,000 ndio zaka zako upewe, utakuwa kutukua ofisini. Ndio swala unazodaiwa. Elfu ngapi? Sasa unapoangalia swala ni jukumu zitakushinda. Ukiangalia swala ni jukumu zitakushinda. Unapoangalia swala ni nafasi hazikushindi. Yaani ni nafasi ya wewe kuzungumza na nani? Allah. Mimi hupenda kupiga mifano. Unajua saa ingine mtu kuuliza, ustadh, mimi zamani nilikuwa wallahi si hivyo, si miaka 35, lakini nafikiri kama nina kama miaka miwili mitatu hivi sijaswali itakuwa vipi? Mwambie miaka miwili hujakutana na mke wako. Mke wako amekwambia kama wataka ulipe ya miaka miwili itakuwa vipi? Utamwambia basi afadhali tuatane, tayari talipa. Si ndio? Mke wako sasa amekwambia miaka miwili, wewe miaka miwili umpotea, huniulizi chochote. Sasa itabidi lazima ulipe miaka miwili. Kila siku alikuwa tukionana mara moja, sasa kwa siku takubidi ya leo na kama ya leo, ya kesho na kama tayari mke wangu. Utakubali ukubali? Kwa sababu ni kubonyeza. Sasa ni swala. Nafasi ngapi ulikuwa umezipata za kuzungumza na Mola wako, kuzungumza? Wajua jamanini, sikiza kwa makini. Mimi nakudai wewe. Nikikwambia nilipe, maana yake mimi nahitajia kile utakacho. Ndio sio? Ilikuwa kawaida Mwenyezi Mungu aseme asoswali na mimi sitaki tena ilipe. Kwa sababu swala faida ni kwangu mimi au kwa Mola? Yaani wewe ukaenda kukopesha dukani, mwenye duka akwambie hukulipa basi usilipe tena, hasara kwa na. Sasa lakini Mwenyezi Mungu akwambie wewe hukuswali, hasara ni kwako, lakini mimi nao nafasi yako iko, ndoto iko bado. Subhanallah. Sijui tumefahamu? Yaani wewe kuzungumza na Mungu alfajiri leo hujaswali, ilikuwa kawaida Mungu akwambie maadamu hukuja na mimi pia sitaki tena. Lakini bado inuka sasa ya uswali, mimi bado nakusikiliza. Nafasi yako ya kuzungumza na mimi iko, haijapotea, sijaiondoa, iko pale pale. Umeona? Tumeona hapa nafasi bado iko pale pale, ni wewe tu. Subhanallah. Ahitaji nini kwetu? Ahitaji mimi nisiwe na nisikate mawasiliano na nani? Na yeye. Subhanallah. Sasa wewe miaka 35 alikuwa akwambie bwana basi. Miaka 30 wewe ukiata skuli siku tatu ufukuzwa, sio? Lakini kala Mungu umeata siku 35 miaka bado hakufukuzi, kwambia njoo, bado mimi nakuhitaji. Subhanallah. Wallahi jamanini, tutapata wapi Mola kama huyu? Angalia uzuri wake, angalia upole wake, angalia ukarimu wake. Wewe umeenda huko umepotea kwa Mola wako, ukirudi kwambia karibu nyumbani. Karibu. Hakuna tatizo. Wala hakuambii bose, usitafadhali usikimbie tena. Lakini kijana amekukimbia, umeamua hutotoka tena, Mungu akwambia hana hata kesho ukienda tena, kesho kutwa ukirudi kwambia akhi, mambo gani yale? Jana tu umerudi tayari ushaanza tena. Mungu kwambia umerudi, ukirudi takubali, ukiondoka. Angalia Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi akwambia abdi in asaina amhalnak wa in rajata qabilnak. Yani kwa maana ukitukimbia tutakusubiri, Ukija tutakupokea. Ya salam. Ukinikimbia mimi nakusubiri, ukinirudia mimi nitakupokea. Utapata hata mzazi namna hiyo. Mama basi mimi ndao zangu, nenda tena, siji tena, usije. Kesho ukirudi basi ma sulambia huji, nenda zako basi na wewe sasa. Tunyanyasa tu saa zote hapa, sitaki tena. Na leo sasa ukitoka ujue ninakusamehe mara ya mwisho. Lakini mama akiwa mama hana mara mwisho, hawezi. Mama akiwa mama hawezi. Kwa hiyo ndugu yangu, usiangalie swala ni jukumu. Siku zote anaangalia swala ni jukumu. Pale ukimwambia inuka uswali, anaona ah. Pale ukimwambia wewe umeswali, nitaswali basi baadaye. Lakini wewe jazakallah khair, wallahi asante, Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie. Angalia mtu ukimwamsha daku, mwambie baada ya dakika 10, umefanya vizuri sana, umeokoa jahazi, nini nkula. Lakini mwamshe mtu baada ya dakika 10 kumalizika tahajjudi, nilikwambia mimi nitakuswali. Subhanallah, subhanallah. Mungu atupe imani yake. Naam. Bado hiyo ni A B. Kwa hiyo ya ile ya 35 ni lazima ifanywe nini? Ilipwe. Miaka 35 amekufa, halipiwi swala, atatolewa nini? Sadaka kwa zile swala za miaka 35. Swala la pili, nyele. Mwanamke huolewa. Siku hizi kuna wigi lile la gamu, hutiwa gamu, ukitaka gamu ya wiki, ukitaka gamu ya siku, yani ile gamu wewe utaomba kwa uwezo wako. Kuna gamu ya mwezi, ikitiwa hailitoki muda wa mwezi. Na tatizo sasa, zile zaitwa ni nyele. Umewahi kumsikia mtu mwenye nyele akiogopa nyele zake zisingie mai? Ukiambiwa hizi nyele lakini usizitie mai, maana yake hizi si. Huyamuona mtu siku moja akamwambia, ndevu zangu zanuka kwa ajili zimeingia maji. Mungu hakutuwekea kitu kikidara mai kinuke. Sawa? Sasa ameambiwa kule saluni pengine la kuwazima kamwe. Maana siku moja unaona wanawake wakipigana ndiani, mara kumlememshika. Wao wanawake wakipigana umpelekea na mikono kwenye kitu. Ule mempekea ule kufanya yao mekokoka, kitu kiko mbali na nyezi ziko mbali. Ule mwambia haya ushatoa roho. Haamini. Mbona hizi nywele hazitoki damu? Memkokoa nywele, kumbe wigi lile limetiwa na lake tu, utafikiri lake bwana. Tena mwenyewe na saa zote wa huwa na pozi. Kumbe si zake. Sasa ameambiwa wewe wiki zisidare maji, lakini huku yeye lazima akurubiwe na mumewe, anakuoga janaba, anakuswali. Sasa na hawezi kutia nyele, afanye nini? Aketi na madhambi na ukorofi. Yahi, mtu atakajimakini na kile Mungu alokuumba nacho. Na katika masikitiko makubwa ni mamama zetu, madada zetu, mabinti zetu hawajiamini, hawaamini nyele waliopewa na Mungu mpaka wazitie dawa au hawaamini kope waliopewa na Mungu mpaka waongeze nyingine, hawaamini hizi ziliopewa na Mungu mpaka wazichore, hawaamini mpaka makalio na matiti wamekuwa hawaamini ya Mungu mpaka waongeze. Mwanamke hatosheki, hakutosheka na alopewa na Mungu, utatosheka alopewa na mume? Alopewa na Mungu hakikumtosha, kitamtosha chako we mume? Yahi, mwanamke nkujiamini, jiamini. Wenyewe kwambia kuna kitu kinaitwa natural beauty, aljamalu tabii, uzuri wa kimaumbile. Wanawake hawana hichi, haswa hawa wetu wa sasa. Kila leo watatolewa zitu, kila leo. Mwanamke asipojiamini vile alivyo, kila leo atatolewa kitu. Na sasa tatizo, Henda akakupambia ukamuona we mukalala, ukishtuka usingizini ukaenda choni, akija lile pambo limetoka, ukaona umebadilishiwa, sie manake ameweka foundation, amekuwa mweupe, sasa imefutika foundation, angalia hapa baba. Au alikuwa yani mweusi, foundation nyingine utia foundation akawa black black, imefutika, amekuwa angalia papa yuiti leupe. Umekuwa wewe ufuta mato, mke wangu, wewe waitwa nani? Uamini ndiye. Jiaminini hebu wanawake. Balaa hizi na hizi kila siku, toka mara katoka hichi, mara katoka hichi, mara katoka hichi, la haula wala quwwata. Nini? Kuonesha udhaifu wa wanawake. Kwa hiyo kuoga janaba lazima, si khiari. Hata kama hatoswali yale masala na kukuswali mbali na kule kuoga janaba mbali. Lakini suala hapa hapa nilijenge, mwanamke hajaoga janaba ndio hufai kumwingilia? La, sioge maisha yake, bora siwe kwenye hedhi tu. Akiwa kwenye hedhi sifai. Wajua mwanamke akiwa kwenye hedhi madhara ni kwako wewe zaidi kuliko kwake yeye. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa, ni madhara. Na ndio kaona Mtume swalla sallam ataka yule mwanamke ajisafishe, kisha atumie na tiba, atumie na harufu miski, yani ajisafishe, baadaye kuna vitu atumie vatiba kuondosha ule uchafu. Suala la tatu, mtu amezaliwa na nywele nyeupe ataka kutia rangi nyeusi, maanake kila mmoja akimwona kwa kizere, miskini, kumbe kijana mdogo. Wajua rangi nyeusi tumekatazwa kutia nyele kwa wanawake na wanaume, na sababu ni moja: hakuna ishara ya udogo kama nyele nyeusi. Kila mtu ukimwona ana nyele nyeusi ni alama kuwa bado yeye, na hakuna ishara ya utu uzima kama kuwa na nyele mdogo. Mtoto mdogo ukimwona, miskini imezeeka haraka, kumbe hayazeeka, ni nyele tu. Sasa je, atie rangi nyeusi? Wanazuoni sharia imekataza. Mtume swalla sallam alimuona sahaba ana nyele nyeupe akamwambia, khadhib waitani bisawada, tia hina lakini epuka rangi nyeusi, tia hina lakini epuka rangi. Sasa mwanamke ana nyele nyeupe, mwanamke kuna tofauti, kuna aliolewa, kuna ambaye ameolewa ana nyele nyeupe, mumewe ataka nyele ziwe nyeusi, afaa. Wanazuoni wasema afaa kwa ajili ya kumridhisha mume aliye. Narudia tena, mwanamke aliyeolewa, wewe ambaye hujaolewa, la usitie. Manake kuna wanaume wengine hatupendi rangi. Tuwe mwanamke asijue mara rangi ya siku hizi kuna nyele rangi ya green pia. Salala msitu wa mau nyele za green ziko mzee. Wanawake wamekuwa wakivaa nguo ya green, nyele green, wakivaa pinki, nyele pinki, wakivaa blue, nyele blue. Wakaketi polisi ndo mlango wa blue kule. Sasa mwanamke wewe umemuoa mwanamke ni hayo, hutia marangi, namwambia sikiza mwanamke, mimi nataka msimamo. Kila siku nywele zako ziwe rangi gani? Nyeusi. Si umemuoa? Wanazuoni wanasema kwa ajili ya kumridhisha mume ufaa. Lakini mwanamke ambaye hakuolewa akitia nyeusi hupata madhambi, na mwanamume akitia rangi nyeusi dhambi, haifai. Na sisi tena tayari ona zimeshakuwa nyeupe, tunataka tutie hina, lakini ngoja zimalizike zote nyeupe tayari tena time. Usipige kiwi ukamwona mtu akitona maji utaona rangi nyeusi, kuna mvua nyeusi. Sasa huyu miskini bado ni kijana, bado ni kijana miskini, lakini watu wote umuona yeye ni nani? Mtu mzima. Na pake si, wajua kume saa ingine katika usulul fiqh kuna Kaida yasema alillatu taduru ma alhukmu taduru haithu ma darat alilla, hukumu yazunguka madamu ile sababu ipo. Manake ikikosekana sababu kuhalalishwa tembo nini? Kwamba tembo limehalalishwa kwa sababu ya nini? Hamuhisi ni sababu kuharamishwa. Tembo limeharamishwa sababu gani? Kwa hufanya nini? Hulewesha. Likiwa halileweshi. Kule kwetu sisi kuna tofauti ya shizi na tembo. Muona lile mnazi likigemwa huwa tembo, likikaa hubadilika likawa shizi. Likiwa tembo halileweshi, lakini likiwa shizi nuka tu usikie balaa. Sasa tembo si haramu, shizi ni haramu. Na sababu ya kuwa ni shizi ni haramu ni kwamba hulewesha. Alafu lile lile shizi huja likabadilika likawa nini? Siki. Siki si haramu, kwa sababu siki haileweshi. Siki hukumaliza baba, ukinwa maini atakwenda hayo. Hakuna mleveza kupambana na siki. Mimi sishikutana na pombe, nataka siki. Sasa mwambie wataka siki, nenda kano ende maakhira. Sasa hivi siki mtu akinwa kikombe kimoja sasa hivi atakwenda zake, no way, hakuna kubakia. Tumefahamu ha? Sasa ule kijana, wewe mtu mzima mwambie usitie rangi nyeupe kwa sababu usije ukaonesha watu bado kwamba wewe ni nani, lakini yeye bado yeye mwenyewe ni khalas, mwate aonekane kijana. Naam. Umeulizwa kwamba kuna mji vijana hutukuliwa kwa lengo kuambiwa wameenda Al-Shabaab, yani wakajepwa. Unajua masala ya Al-Shabaab yamekuwa na uzito katika jamii. Al-Shabaab wenyewe kutukua vijana mitihani, na serikali imekuwa huwatukua vijana kwamba ati huyu ni Al-Shabaab, mitihani mingine. Wallahi umekuwa wewe ukizungumzia mambo ya Al-Shabaab, mitihani kwako wewe kwa Al-Shabaab. Umekuwa wewe ukiwazungumzia serikali kuhusu wasiwatukue vijana hivi hivyo, onekana na wewe huunga Al-Shabaab. Huisi umekuwa kama mkate wa jura. Kuna mkate sio mkate wa kijojo, tini moto yu moto. Sasa watu wakafanya dua, kama serikali iliyopita imeangamiza watoto wengi sana sana, ilimaliza vijana. Sasa tukafanya dua, jamani, tukaalika dua, jamani, tutafanya dua siku tatu, Mungu atuletee bayana, ni Al-Shabaab watutukulia hao vijana au ni watu watutukulia hao vijana kwa ina. Maanake wajua hizi organization hizi sijui za kina ukimwi, sijui za kina anti-terrorist, zote hizi zataka kuonesha kwamba ukimwi huko, malaria. Maanake leo lao watu wakatangaza hakuna tena malaria, chama cha malaria kitakuwa na umuhimu gani? Kutakufa watu. Kuna watu ishi kwa matatizo ya watu tu. Wenye malaria ni wengine walipewa mishahara, wenye ukimwi ni wengine. Ilikuwa wataka wale wenye ukimwi ndio wao wakodishwe wao. Kuna watu sherekea siku ya ukimwi, lakini ule mwenye ukimwi mwenyewe asherekei. Nyamu hizi mimi mnavonitesa, nyu sherekelea mkilia senti ati kusherekea siku ya ukimwi. Ukimwi wa kusherekewa? Huoni kusherekea siku ya wazimu? Umeshasikia kuna siku ya wazimu? Kwa sababu hakuna senti za wandazimu. Hakuna senti za wandazimu. Lakini haya mambo mengine sasa kuna kina anti-terrorist. Sasa hichi chama lau kukatangazwa hakuna tena terrorist, maana yake zile senti hakuna tena. Sasa sisi tutafanya juu chini, lazima tuoneshe kwamba wako, ili senti zipate kufanya nini? Kuja. Akhi, biashara iko kila mahala, hata kwenye dini kuna watu nyi pingani kitu fulani. Sasa senti hakuna, angalia watu wengi wamepungua katika kupinga pinga, hakuna senti, utapinga kwa nini? Mimi niliwahi kusema jambo moja, akhi, mimi sitaki kumwingilia mtu msimamo wake, lakini hakuna mtu amepinga jambo miaka 10 mfululizo, miwili mitatu, kisha kinya lile jambo endelea, ye kinya halineni tena. Umeona? Sawa wapi? Na hawa muonao hutafuta sympathy, wapeni miaka miwili mitatu, kisha kwa watanyama kimya, walianda wingi.
Kisha mwishowe wakanyamaza kimya. Sasa asema huyu, watu wakaamua pale Muini, bwana sisi tutafanya dua. Na hakuna kitu kama kumlilia Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, ikiwa ni kina fulani, basi ya Rabbi wape la kuwapa, na ikiwa kina fulani pia wape la kuwapa. Wakaagana tutafanya dua hapa msikitini siku ngapi? Sasa misikiti miwili, ule msikiti wa pili haukuja siku ya kwanza, haukuja siku ya pili, haukuja siku ya tatu. Ima dua iombwao wao hawakubaliani nao, au mambo yafanyikao hawakubaliani nayo. Siku ya tatu alipokuja na jamaa akawakatalia, na leo musije, nendani zenu. Je, ni sawa? Si sawa. Mpe mwenzako udhuru. Hakuja leo, amekuja, ahlan wa sahlan. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuvutie watu katika dini, tusifukuze. Usimwambie mtu kama haji kuswali hapa Ramadhani, haji kuswali hapa na asije kabisa. Ndo wakati umepata nafasi, ndo wakati huna nafasi, ni udhuru. Kisha hii nyumba si ya mtu. Tutakukataza ikiwa waja hapa kutukana watu. Kama hapa kuna misikiti hapa Mombasa, huletwa shekhe haswa akatukana watu tu. Na cha ajabu, towe shekhe huko atokako ayatukane watu tu. Yaani wewe huna mawedha kutukana tukana watu tu, kukufurisha watu tu, kushirikisha watu tu. Yaani kama watu hapa hawana haja ya mada zozote, hawa watu hawaelezewi namna gani atasafisha moyo wake na kibri, namna gani atasafisha moyo wake na hasadi, namna moyo wake atasafisha na chuki. Haya maradhi yote sisi hatuna. Tatizo tunalo kubwa, shekhe fulani ni mushrik, shekhe fulani ni kafiri, shekhe fulani fufurisha watu. La ilaha illallah. Na nyinyi watu wa msikitini mmekosa watu mpaka yeye mumuete, kisha mwataka umoja, yule atarudi zake kwao, kisha wewe utabaki na nani hapa? Sasa watu kama hao hata mimi akija Shibu hapa simpi nafasi. Lakini kwa mimi na wewe tutatofautiana tu, wewe una tofauti zako na mimi na tofauti zangu. Wewe elezea watu qala Allah qala Rasulullah, humtukani mtu, humkosee mtu, taal. Na nyinyi mwaniona mimi hapa mara ngapi hupisha watu wangapi hapa? Mbali kuwa yeye ana ijtihadi zake na mimi na ijtihadi zangu. Haya ni masala maumbile haya, lakini la ufidhuli si tukubalia. Lakini utakuja utazungumza na watu kwa uzuri, ahlan wa sahlan, ndo mimi niko tayari kushirikiana na wewe. Lakini kuna watu hapa Mombasa nikiingia kwenye msikiti hawawezi kuniruhusu. Hata nikitaka kuinuka tu kusema salamu alaykum. Safari moja nimealikwa harusi. Niwape chekiso, harusi hapa Mombasa. Wenye harusi ni swahiba zangu. Wakapanga mimi ndo mwenye kuzungumza, wakanambia tena hivi hivi, bwana tuna harusi msikiti fulani, utaweza kuzungumza? Mimi nikamwambia hata Maka naweza kuzungumza. Kama nkuweza hata Maka pale ukanipandisha juu ya Alkaaba nitazungumza, lakini swala wataniruhusu? Na mimi namwambia hivi hivi, hakuna neno. Kweli nikazungumza. Baada ya kuzungumza, imamu akanifuata akanambia, Sheikh, samahani sana, leo yametokea, lakini sisi hapa haturuhusu nyinyi kuzungumza. Bwana, mimi nikamuuliza swala, katika nilozungumza kuna baya? Principle zetu tu hapa sisi kuna watu fulani hatutaki wazungumze. Ambia sawa. Licha kuzungumza, Mungu asinijalie swala ikanipatia msikiti huu. Mungu asinijalie swala ikanipatia, manake msije mkaniteka ndani ya swala mkanitoa. Afadhali uitunge. Waweza wewe waswali wakaja akakuangata huu mshirikina. Sasa mshirikina mimi nimekuja kuswali au nimekuja kumshirikisha Mungu ndani ya swala? Waweza akakuangata ndani ya swala. Wallahi na mimi ninaswaumu na nazungumza msikitini hapa. Msikiti imamu amenifuata mimi, bwana samahani, hapa haturuhusu watu fulani na wewe ni mmoja katika hao. Kamwambia cha ajabu, mimi nimealikwa na watu wa kanisa nenda nikazungumzie umuhimu wa kuheshimiana katika dini. Asokuwa Muislamu anakukubali, Muislamu hukukataa. Tuna sarakasi sisi Waislamu. Tuna sarakasi sisi Waislamu. Wallahi nakuapia, kuna watu kazi yao ni kutoa watu tu katika Uislamu. Ukimuuliza umewahi kusilimisha yoyote, hajawahi. Sasa we dini hii, we yani mtume wewe umetumilizwa kuja kutoa watu?
Mwenyezi Mungu asemaje? Idha jaa nasrullahi wa raaita nasa, lakini kwao ni yakhrujuna, si tena si yakhrujuna, yukharrijuna. Badala wewe kumkubali asokuwa Muislamu kumfanya Muislamu, wewe alokuwa ni Muislamu pia wafanya nini? Wewe kazi yako ni kick out. Akhi, hata wanasiasa wako tayari, mtu alikuwa mrengo fulani, lakini maadamu atakuunga huku, huambiwa karibu, wewe watoa walioko. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hatari kubwa hii. Umefahamu? Si uzuri. Yatakiwa watu tuweni na ikhtilafu, mimi sikatai, lakini tuheshimiane katika zile ikhtilafu zetu. Tuheshimiane. Wajua kukiweko na heshima hakuna matatizo. Mimi nitakuheshimu. Mimi najua kwamba bwana huyu ana msimamo wake, mimi nauheshimu msimamo wake, na mimi nina msimamo wangu, na wewe heshimu msimamo wangu. Mzee, swala lako la sayari la dunia ni jua huzunguka au izungukao ni jua ama dunia? Jua ndio limesimama izungukao, yani dunia huzunguka kwenye jua au jua huzunguka kwenye dunia? Samahani, kukwambia kweli hiyo si elimu yangu, sina dipu zaidi katika masala kama hayo, sioni haya kunena, siyajui masala hayo. Mimi najua tu kwamba dunia ni duara, dunia huzunguka. Sasa kizungukacho jua, tuzungukao ni sisi, zungukao. Almuhimu kuna kitu naam. Time imeisha sasa. Tumefahamu ha? Na ni masala hata mtu akiwa hakuyayua hana makosa. Kuta mtu zingine anaweza kushekhe gani ule hajui hata alizungukao jua, yeye ukimuuliza wayua kutawadha. Yaani kuna masala ni muhimu yayue, kuna masala ni uzuri uyayue, lakini si ubaya. Naambia sasa ustadh, jua na mwezi loyambwa mwanzo lipi? Siyui. Na makosa? Hana makosa. Hakuna makosa. Kuku na yai, mwanzo alikuwa ni kuku kisha ni yai, au mwanzo alikuwa ni yai au kisha ni kuku. Tutaketi kama si yai angetoka kuku, na ule mwambie kama si kuku lingetoka yai. Tutamaliza wakati hapa. Katika ilmu mantiki kuna kitu chaitwa mas'alatu tasalsul, ile chain ile kile halaka ya kwanza ni ipi? Ni hichi au ni hichi au ni kile kilovaa? Sasa itakuwa kazi sasa hapo kuzengea cha kwanza kilikuwa ni kipi? Kwa hiyo mimi utanisamehe hapo, pole sana. Huwa napenda nimjibu mtu lakini nisolijua afadhali nijibu wazi silijui. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. La ilaha illallah al-azim al-halim.